Firauni laanatullahi alaihi alipopelekewa ujumbe na Musa alaihi salam, Allah tabaraka wa taala alimwambia idhhabu ila firauna innahu tagha fakul hal laka ila an tazakka wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu alayata alkubra fakadhaba wa aswa. Lakini katika suratu Taha Firauni anamuuliza Nabii Allahi Musa, ehe, man rabbukuma ya Musa, uyu Mungu wenu aliyokutumeni kwangu. Faman rabbukuma ya Musa, uyo Mungu wenu ni nani? Qala, Musa akamjibu Firauni mfalme, rabbuna alladhi, Bwana wetu ni ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu umbile lake. Umbile langu sio lako, pamoja na kwamba sote ni wanadamu. Viungo vyangu si vyako, vinatofautiana. Akili zangu si zako. A'ta kulla shay'in khalqahu, Mwenyezi Mungu aliyetutuma ni Bwana aliyekipa kila kitu umbile lake, thumma hada, kisha akakiongoza. Wewe jongoo, njia ya kupata riziki zako itakuwa hii. Wewe mwanadamu, njia ya maisha yako itakuwa hii. Wewe simba, njia ya maisha yako itakuwa hii. Thumma hada, kisha kila kiumbe alichokiumba amekipa umbile lake. Uelewe, labda ukimchukulia yule kibuibui spider, hana nguvu za kwenda kutafuta vyakula huko maporini. Mungu amempa njia yake ya kupatia riziki, anajenga jenga nyuzi zake, nyumba ni hiyo hiyo, mtego wa kupatia riziki ni huo huo. Akipita nzi kanasa, anakwenda kumzongazonga mpaka hatoki, anapata mlo wake. Thumma hada, kisha Mwenyezi Mungu akamuongoza. Kwa umbile lako hili wewe riziki zako utapata hivi, kwa umbile lako hili maisha yako wewe ili uwe salama uwe hivi. Sawa. A'ta kulla shay'in khalqahu, Mwenyezi Mungu amempa kila kiumbe umbile lake, alafu thumma hada, kisha akamuongoza. Huyu ni Firauni anafikishiwa ujumbe na Musa. Pamoja na yote hayo, Firauni hakuridhika, bali alitoka mbele za watu akasema, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kuwa nyinyi munaye Mungu asiyokuwa mimi. Mambo yalipomzidi akasema, hata huyo Mungu akiwepo, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu wa juu kabisa kuliko huyo Mungu anayemlingania Musa alayhi salam. Yote haya yanatokana na nini? Na ufalme.